Kama Mombasa Cement tuna sponsor hawa vijana ili tupate kuhakikisha kwamba vijana wetu wameendelea vizuri na wamefanya vizuri katika miradi tofauti tofauti. Tunajaribu sana ku meet our obligations za CDA and CSR projects ambazo tunazifanya ili kusaidia wananchi wetu haswa hapa mji wa Kilifi. Miradi kama hii tuliohudhuria hapa leo ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wale ambao wako na different talents zimeweza kutoka juu ili tuweze kuziona ili hawa vijana wajiendeleze kimaisha, kwa sababu itakavyokuwa vyovyote, hawa ndio future generation ambao itakuwa ni muhimu kuwa na sisi ili kuweza kutuongoza wakati sisi tumesha kuwa wazee.
Kusema kweli, michezo na mambo ya ubunifu katika dunia, kuna vijana wengi ambao wamefaulu kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo hapa Kilifi tutahakikisha kwamba vijana wetu tuna provide with the right environment ili wawe watajiendelesha katika maisha yao. Ile budget ambayo tuko nayo tutahakikisha kwamba tunaweka pesa za kutosha kupeleka vijana, hata kama ni kuwapeleka nje, kuwauza kwa certain clubs, ili wawe watafanya bidii zaidi. But talent tuko nazo hapa.
Kina mama wachanga ni vizuri tuwahusishe kwa sababu wanaongezeka sana, na tukiangalia labda hawana mahali ambapo wanaweza kuegemea, bega ya kuegemea, na labda pengine hawana mahali ambapo inaweza kuonekana wakafuatilia wakapata professional yao, lakini tutawaweka pamoja, alafu tuweze kuwahusisha na hizi technical institutions pamoja na wafadhili kama hawa na wafadhili wengine, tuwaweke pamoja waweze kupatiwa hamasa ya na miradi tofauti tofauti, alafu pia tuwatatafuta fund either kwa national government, kwa county government, na washirika hawa wadhamini ambao wako hapa watakuwa wanapata ufadhili wa kufanya miradi tofauti tofauti, huku watakuwa wanafanya pia talenti zao, ila atakuwa mzuri zaidi, atakuwa akienda mbele, na wale wengine watakuwa wanakidhi mahitaji yao ya kila siku.